Nikukaribishe sana katika sehemu hii ya 10, sehemu ya mwisho ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nilivyoponzwa na Maumivu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Kevin Chitanda. Anapatikana kwa simu yake ya 0629 387308, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunapatikana kwa simu yetu ya 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu ya 9 tulisha pale ambapo nilikuwa nimefika mbele ya uso wa geti mara baada ya kutoka kanisani, na nilichokiona kilikuwa ni kitu cha ajabu sana pale getini. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya mwisho. Nilikuta loke kuanzia geti mpaka nyumba, vyote vilikuwa vimefungwa, na wakati ule nilikuwa siruhusiwi kabisa kumiliki funguo. Walikuwa naamini kwamba nitawaibia mali zilizopo ndani ya nyumba hiyo. Nilikuwa siruhusiwi. Niliumia sana kutokana na kauli hiyo. Hata hivyo sikuwa na namna nyingine zaidi ya kuyaacha yapite. Hata hivyo sikuwa na namna nyingine zaidi ya kuyaacha yapite pasipo kujali chochote. Basi kwa vile nyumbani geti lilikuwa limefungwa, nikaelekea dukani kwa Mboma ili niweze kuwasubiri mpaka warudi. Mara baada ya muda wa kama nusu saa hivi, niliweza kuelekea nyumbani nikiamini kwamba inawezekana watakuwa wamerudi. Lakini nilichokuwa nimekitarajia kilikuwa ni kinyume kabisa na nilichokuwa nimekishuhudia. Nilikuta bado hawajarudi. Nilipoteza matumaini ya kuwaona wamerudi mara baada ya kukumbuka kwamba nilivyoona walivyokuwa wanaondoka, kila mmoja alikuwa anaonekana amebeba kibegi kidogo. Nilikuwa nimeanza kukumbuka. Nilianza kukumbuka kwamba kila mtu nilikuwa nimemuona amebeba kibegi kidogo wakati wanaondoka, na hapo ndipo nilipobaini kwamba hawakuwa wameenda kanisani kabisa. Nililia sana pale getini. Hata hivyo haikubadilisha kabisa uhalisia wa kile ambacho nilikuwa nimekiona, kwa sababu bado walikuwa hawajatokea licha ya kusubiri saa nzima pale getini, lakini bado walikuwa hawajarudi. Basi nusu saa nyingine iliweza kupita na kisha masaa yakawa yanayeyoma tu, na bado walikuwa hawajarudi. Sikuwa naamini kabisa kama yale yote niliyokuwa nikiyapitia yalikuwa ni kweli kabisa au ilikuwa ni ndoto tu ya ajabu, lakini bila shaka ilikuwa ni kweli kabisa. Niliendelea kusubiri, ambapo kwa wakati ule nilikuwa nimekaa chini ya mti uliokuwa nje ya fence ya nyumba ile. Wengi waliokuwa wanapita walikuwa wananishangaa tu, japo wengine walikuwa hawajali kabisa na kunipita tu. Majira ya saa moja na nusu usiku nilisikia mlio wa gari uliokuwa umeniaminisha kwamba watakuwa ni wao. Na ilikuwa ni kweli kabisa, kwa sababu gari hilo lilikuja moja kwa moja mpaka pale getini. Na baada ya kusimama nilimwona Martina. Baada ya kushuka kaelekea lilipo geti na kulifungua kupitia ufunguo ambao alikuwa amekabidhiwa na baba. Mara baada ya kuhakikisha kwamba geti liko wazi, aliingia tena kwenye gari na kisha wakaingia ndani ya uzio wa nyumba hiyo. Sina uhakika kama walikuwa wameniona pale kwenye mti au la. Niliweza kuinuka pale ambapo nilikuwa nimekaa, kwa sababu nilikuwa najua fika kwamba kama geti likifungwa kwa mara nyingine basi sitoweza kabisa kuingia ndani. Kwa hivyo kama hayo angetokea ilikuwa nalala nje. Niliingia ndani pasipo kusalia yoyote, kwa sababu kwa wakatili ambao walikuwa wamenifanyia tu ulitosha kudhihirisha kabisa kwamba wale watu walikuwa ni wakatili. We Jose, mbona unapita hivyo bila hata kusalimia? Ni dharau au? Hapana baba. Alafu ni nani aliyekuaminisha kwamba mimi ni baba yako? Hatimaye baba yule mkubwa alinikana kwa mara ya tatu kwamba mimi sio damu yao kabisa. Alichokuwa anaendelea kusisitiza kilikuwa ni kwamba mama yangu alitoka nje ya ndoa wakati ambao baba yangu yuko kazini. Bali alikuwa anazungumza vile. Aliendelea kwa kusema kwamba siri hiyo ilibaki kuwa siri hadi pale walipokosa kabisa uwezo wa kutunza siri hiyo. Alisema pia kwamba kutokana na hayo yote kutokea, ndio maana sasa baba yangu huyo ambaye ni marehemu na kuweza kabisa kuelewana na wadogo zake wawili. Baba mkubwa alikuwa amezidi kunipandikizia chuki yenye maumivu ambayo kilichofuata kilikuwa ni namna ya kuyakabili, lakini nikajikuta naponzwa na maumivu hayo. Kwanza nenda ukapike huko, kwa sababu Tina alikuwa safarini, kwa hivyo hataweza kupika. Japo ilikuwa ni uzalishaji, kwa sababu kwa tamaduni za kabila letu sio vizuri kabisa mwanaume kupika wakati kuna msichana, lakini mwanaume alikuwa anaruhusiwa tu kupika ikiwa hamna kabisa msichana nyumbani. Kwa hivyo nilichukulia kama fursa, japo wao waliona kama ni njia ya kunikomoa, lakini kumbe walikuwa wanakomoa nafsi zao.
Niliona huo ndio muda sahihi kwa mimi kujibu mashambulizi ya maumivu ambayo nilikuwa nakabiliana nayo ili nafsi yangu ipate amani ya moyo. Nilielekea jikoni na kisha nikapika wali nazi kwa samaki. Nakumbuka walikuwa ni samaki ndio. Na kumbe baba, mama pamoja na Martina hawakwenda kusali siku ile, bali walikwenda Bagamoyo kwa yule mganga. Kwa hivyo samaki hao walikuwa wamenunua Bagamoyo. Sikufahamu kabisa walienda Bagamoyo kwa lengo gani, lakini nilifahamu kama wameenda Bagamoyo mara baada ya kuwasikia wakizungumza nilipokuwa napika. Nilipomaliza kupika wali na kisha wale samaki kufuata, kupitia hisia kali za maumivu nilizokuwa napitia, nilichukua pakiti ya sumu niliyokuwa nimeinunua pale kwa Mboma wakati ule nilivyokwenda kukaa ili kuwasubiri warudi. Nikaangalia kushoto na kisha kulia, nikafunga mlango wa jiko na kisha nikamimina sumu yote kwenye wale samaki waliokuwa na mchuzi wa kutosha. Na mara baada ya pale nilikoroga vya kutosha na kisha nikawaandalia kama walivyo. Nikawapelekea walipo nikiamini kabisa kwamba maumivu yangu sasa yatakuwa ndio mwisho wake. Niliweza kuwawekea sumu. Mara baada ya kuhakikisha kwamba nimewaandalia tayari mezani, niliweza kuelekea chumbani kulala, kwa sababu sikuwa napenda kabisa kuwa karibu nao sana, kwa sababu walipo wao basi amani ya moyo wangu ilikuwa inatoweka kabisa. Lakini pia nilikuwa sihitaji kabisa kula chakula kile ambacho kilikuwa tayari kina sumu. Nilielekea kulala. Asubuhi ya siku iliyofuata ilipofika, ukimya ulitawala sana pale nyumbani. Hata zile purukushani za baba kujiandaa kwa ajili ya kazini sikuweza kabisa kuzisikia. Masaa yaliweza kusonga mbele, huku bado kukiwa na hali ile ile. Kulikuwa kimya tu. Nilianza kwa kusukuma mlango wa chumba cha baba, na kwa bahati nzuri haukuwa umefungwa kabisa. Nilikuta tayari baba na mama wameshapoteza maisha. Nikaelekea kwenye lango la chumba cha Martina, lakini nilikuta mlango umefungwa kwa ndani. Nikaingiwa na wasiwasi kidogo kwamba huenda yeye amesalia. Niliweza kumuita tena na tena, lakini hakukuwa na majibu zaidi ya ukimya tu. Nilisukuma mlango na kisha nikashuhudia mwili wa Martina akiwa hayuko hai tena. Licha kwamba nilifanya hayo yote, lakini uoga ukaanza kunizonga. Nilianza kupata uoga kwa sababu nilikuwa nafanya hayo kutokana na maumivu yaliyokuwa yamenikabili. Yalikuwa ni maumivu ambayo sasa hivi yameniponza. Hapa tayari nishafanya tukio, ngoja nichukue hatua. Nilijiongelesha mwenyewe nilipokuwa nazipiga hatua kuelekea nje. Kabla sijatoka nje, nikaelekea kwenye kaburi la mama na kisha nikapiga magoti, nikaomba Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Niliwaza kutoka ndani ya geti, lakini kabla hata sijatoka nikasikia mlango wa geti unagongwa. Ulikuwa unagongwa kwa nguvu sana. Nilielekea kufungua ule mlango na sidhani kabisa kama ni akili yangu, kwa sababu sikuwa na wazo lolote kuhusu mauaji yale niliyokuwa nimeyafanya. Mara baada ya kufungua geti nikakutana uso kwa uso na shemeji yake baba ambaye alikuwa ni kaka wa mama Martina, kwa sababu naye mara baada ya kubaini maisha mazuri waliokuwa anaishi baba mkubwa na mke wake, alikuwa anatutembelea pale nyumbani mara kwa mara. Alikuwa amekuja. Ndugu msikilizaji, kifo ni kitu cha ajabu sana, kwa sababu licha kwamba nilikuwa na hasira sana wakati ule nilikuwa naweka sumu kwenye chakula, lakini kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda nikawa najikuta naishiwa nguvu kabisa. Basi nikajikuta nalia tu mbele ya mbaba yule aliyekuwa yuko mbele yangu. Ndipo alipochukua maamuzi ya kuingia ndani, na kwa vile milango ya nyumba ile bado nilikuwa sijaifunga, yule mbaba alikutana na miili ya ndugu zake. Aliweza kukutana na miili ya ndugu zake, hakuweza kabisa kulaza damu tena. Alikimbia mpaka nje ya geti na kisha kukodi pikipiki iliyokuwa inampeleka kituo cha polisi kuripoti. Na mara baada ya muda nilikamatwa na kisha kuwaishwa kituoni kujibu mashtaka hayo ya mauaji. Nilikamatwa. Na mara baada ya kufika kituo cha polisi kilichopo Mbezi Beach, nilishushwa kwa virungu vikali sana nilivyokuwa napigwa navyo magotini. Basi kutokana na maelezo yangu, mkuu wa kituo hicho cha polisi aliandika upya hati miliki za mali zote za baba na kisha zikachukuliwa na polisi kwa usalama zaidi mpaka siku ambayo mimi nitakapotoka. Ziliweza kushikiliwa. Miili ya marehemu wale wote watatu ilipelekwa mochwari na kisha taarifa kutolewa kupitia vyombo kadhaa vya habari. Wakati huo mimi, kutokana na kwamba kesi yangu ilikuwa ni kesi ya mauaji tena ya kukusudia, nilipelekwa moja kwa moja kwenye kituo cha polisi Oyster Bay na baadaye kwenda gerezani kutumikia kifungo. Mali zote za baba zilikuwa mikononi mwa serikali ambao ni polisi. Wakati huo maumivu yalikuwa yameniponza na hatimaye sasa nauzia jela kwa kifungo cha maisha. Yameniponza maumivu. Lakini nimalize kwa kusema kwamba inauma sana. Inauma.
Yaani haki zangu mimi mwenyewe, lakini bado nafungwa. Jamani, maisha. Maisha yangu yaliyoambatana na maumivu yamenifanya leo hii naponzwa na maumivu hayo. Naam. Na huu ndio mwisho kabisa wa simulizi yetu nzuri inaitwa Nilivyoponzwa na Maumivu. Je, kitu gani umejifunza kutoka kwenye simulizi hii? Unaweza kuacha comment tukaisoma. Mimi naitwa Felix Mwenda. Tukutane katika simulizi ijayo.